Na unajua mculture yetu sisi wa Afrika, mostly ukizaliwa mtoto wa kwanza kwa mfano, hiyo point. All the time wanakuwa na kuremind, wewe ndio mkuu, Ujue itafika time wewe ndio utatake care familia.
Wewe ndio baba.
Ujue hapa ndugu yako wote iko wanakuangalia wewe. Can you imagine ile pressure yenye utakuwa unakomala nayo kujua kama hivi hapa watu wote nyuma yangu mie niko naangalia mie ndio itakuwa hii kule mbele.
Yuko ananiangalia.
Unaona? So it's a lot of pressure.
It's a lot of pressure.
It is. Lot. Unaona?
Na kuna ujinga wengine unaweza penda hata ufanye na wewe kama kijana.
Kama kijana, yani kuna kwa moment unapenda uishi kama vile kijana, uishi ujana wako, lakini unaweza wataniona yuko nyuma.
Iko
Bakisikia tu huyu fulani kaka yako alifanya hivi.
Alishakuwa hivi.
Yeah, no.
Well, siku ndio nasema kubarikiwa. Kubahatisha to have my dad around at any age that I am in.
Haukubahatika.
Sikubahatika, but if I were to have that, I were to be in that position for him to tell me, "Hey, I want you to handle this that I was supposed to handle, but I can't." I will gladly and love, and I will do that with pride.
Always take care of yourself, but also it's a privilege to be able to take care of your family if you can.
Definitely, definitely.
Kama Mungu amekubariki kipaji na uwezo wa ku take care of your family, please do. But also usijue. Welcome back, guys. Before we go anywhere, make sure you subscribe AFROQAST channels. If you're watching on YouTube, follow us on Facebook, Instagram, and TikTok is AFROQAST.
Right. You said tunaelekea na how many subscribers?
Tunaelekea na 48 subscribers to hit 1,000.
48? 48.
48.
48. Guys, mtusaidie guys.
So Yes.
We need you guys.
Yes.
Make sure una share na kila mtu anajua, ndugu, cousins, brothers, Hata adui.
Tumia hata adui wako. Muone tu WhatsApp tu unamdropia link. You know. Tulikuwa tunaongelea kabla tujaenda break kuhusu responsible zenye mwanaume kama vijana sisi, ingawa hatuna familia za kusema aseme, akiongelea familia ya meza yetu sisi, lakini tuko responsible for a lot of other people. Na one of the responsibility ya mwanaume ni kujua kwamba mi ndio kichwa, nobody's coming to save me. If you have somebody to save you, that's good. Na unapaswa unawashukuru kila siku, walio wengi hawana hiyo. Turudie hapo. Kiswahili. Tuongelee a little bit deeper, right? Responsibility, especially kwa sisi, sasa uko mtoto wa kwanza, but I know you, there's a responsibility, you know, kuna you handle as a first.
Mwangalia Mbax anasema mtoto wa kwanza.
I mean, it's not a lie, it's a fact.
Kuko responsibility that unakuwa na handle as a firstborn. I don't know kama kuna same pressure as us, our firstborn, but I see you handling your business. Na kwa leo tutakutia firstborn, so you know, that's part the same thing. Tuongelee responsibility yenye huwa either tunaweza sema life ilitupatia au sisi wenyewe tuliona tu it has to be like that. Because hakuna mwenye kuambia, of course alikuwa anatuambia zamani, unapaswa angalia after wadogo yako. Lakini ni responsibility tuliamua tu si kwamba tutafanya hiyo.
Right.
They didn't have to, kwa wenyewe walikatalaka seme sitaacha familia ni drag down. Na wakajichomokea, wakaenda ishi wengine ma state, ingine places of the world, na wakaenda sawa tu. Familia nasiaka tu. Haitaki hata si. But as we did, as we show up. Tuongelee kuhusu your responsibility. Kwa sababu kwa vijana wengi, I'm pretty sure wenyewe wako pale wenyewe probably depressed. No, na naongea depressed because hawataki kuonekana kwamba they cannot solve problem nyumbani. Wanaonekana strong home, watu wanasema si kaka yuko nyumbani. But reality huku kaka yuko na mental health. Kwa sababu anataka kufigure out life yake na yeye jinsi aiende. Tuongelee kuhusu hiyo kwanza. Especially watu walikuwa na tupo na experience ya kuwa na wadogo na kuwasaidia one way or the other.
Yeah, you know, it is crazy, man. Juu unaongelea hiyo point juu I do believe kama watu wa mingi sana, vijana wengi sana wanapita mu situation.
Yes.
Na unajua mculture yetu sisi wa Afrika, mostly ukizaliwa mtoto wa kwanza kwa mfano, hiyo point. All the time wanakuwa na kuremind, you know, wewe ndio mkuu, Ujue itafika time wewe ndio utatake care familia.
Wewe ndio baba.
Ujue hapa ndugu yako wote iko wanakuangalia wewe. Can you imagine ile pressure yenye utakuwa unakomala nayo kujua kama Hivi hawa watu wote nyuma yangu mie Niko naangalia mie ndio itakuwa hii kule mbele.
Yuko ananiangalia.
Right.
Unaona? So it's a lot of pressure.
It's a lot of pressure.
It is a lot, unaona?
Na kuna ujinga wengine unaweza penda hata ufanye na wewe kama kijana.
Kama kijana, yani kuna kwa moment unapenda uishi kama vile kijana, uishi ujana wako, lakini unaweza wataniona yuko nyuma.
Iko
Bakisikia tu huyu fulani kaka yako alifanya hivi.
Alishakuwa hivi.
Yeah, no. So it's a lot of pressure, lakini thank God, lakini njia ingine inakusaidia kwa sababu somehow unakuwa before your age, yani kuna mambo fulani Unakomaa kiakili bila kabla hata miaka yako haijasogea sogea kule, unaona?
Inakomaa.
So inasaidia na somehow inatu affect mentally kwa sababu ile pressure kuna unajua kama niko hapa nikiharibisha tu vitu, unajua kama nitakuwa yeah, nyuma kote kunaharibika, unaona?
Nyuma kote
Lakini sasa njia ingine inakujenga, inakufanya unakuwa more mature na unakuwa more responsible, unakuwa nawaza vitu vya kabambi, unakuwa nawaza mbali na ile boga ya kuspoil, you know, haupende uharibishe juu Utachekwa ama utaonekana kama hufai, kama vile mkubwa, kama vile kaka.
Yaani uharibishe.
Inasaidia njia naona ni
Serge,
Well, you know,
as someone mwenyewe uko na wadogo wengi sana, especially uko na wasista wengi sana.
I'm gonna let the firstborn speak first.
No, tukupromote leo kidogo.
You get promoted.
Uko firstborn. But do you feel the same pressure? Hii ni example nzuri kwa sababu you may not be the firstborn, but uko na responsibility. Do you feel the same pressure kama sisi firstborn is what is the same? Or do you, au ulikomala tu, you know, unajua kwa familia unaweza kuwa sio wa kwanza, but when do you always care about the family? No. How does that work?
Well, you gotta understand there are some situations that don't choose you.
You choose.
Oh, it doesn't choose. You don't choose them. They choose Yeah.
The situation choose you.
And you have to understand that you have to always be right and ready for anything that will come your way. As a man, there's no such a thing as being firstborn or lastborn. If the life chose you, it chose you. And if it chose you, it's gonna give you the capability to do Whatever it is that's gonna come your way that it's related to anybody that's behind you and anybody that's above you.
solve it.
Because once you got that responsibility, you can't just take it off your shoulder and say like, "Hey, look, I'm not gonna do this. Bye-bye." It doesn't work that way.
I mean, you can though.
You You can, but you can't.
Sio mandatory.
I don't know if you understand what I mean, but you can be like, "You know what? I'm tired of this.
Yeah.
I'm no longer gonna do this. I'm not gonna take care of A. I'm not taking care of B. I'm not taking care of C."
Is it bad?
It's not bad. I mean, everyone has their choices to do in life, right? And it doesn't matter if I'm taking care of 10 people, it doesn't mean I'm taking care of their decisions as well. And it doesn't mean that I have to drop my life because I have 10 people behind me.
Yeah, that's the point I want you to say. Like, is it bad if someone akichoose kusema, "This is not my responsibility"?
Sio responsibility yangu, acha nijiishi maisha yangu. Kwa sababu wazungu walifanya.
Yeah, kama sema, do you think it's bad? It's not a good idea ama what do you think mtu akichoose hivyo? Do you think society itamwona kama, you know, ni mtu mbaya?
That's why I started with saying that, you know, once life chooses you, you can't escape it. But I'm gonna answer the question in the way you asked it, right? Is it bad to leave the responsibility that comes on your way, even though they're not yours? It's not bad. But it has its way of redirecting you back to the roots. Like, you can say, "Look, I'm not gonna do this. I'm out." Yeah, perfect. Fine. They'll figure their way out. They'll figure a way to reconstruct and fill out the gaps that you are filling in. But at the end of the day, it's gonna bring you back to the same route, no matter how much you try. It's like you're already chosen. You can't escape your fate. It's like if they say you're gonna die today, there's no way you're gonna run. Even if you want to sleep, you're not gonna leave your house. He's still gonna find you.
Kuna ripoti nilikuwa naangalia, inasema kuwa vijana wengi, especially vijana,
Yeah.
Na haikuwa limit, sorry, haikuwa limit kwa vijana tu, lakini ilikuwa inaongelea kuhusu vijana. Sasa vijana wengi wanarudi nyuma kwa sababu ya familia. Yaani familia is dragging us back kwa sababu
I don't believe that.
Unataka kila kitu ukipata pesa, labda pesa yenyewe ulikuwa na save ya biashara, mama anaumwa.
Mjomba anaumwa, dada anaumwa, dada zetu walienda huko kanafanya ujinga huko, wanakuletea mzigo.
Something happened.
Da.
Unaona?
Sio point.
Unaona? Akasema kwamba vijana wengi wako nyuma, waendelee kwa sababu ya nini?
Familia.
Ile miaka yao ya kwao kujiandalia peke yao, wako na chukua responsibility ni baba zao wangepashwa kukamata.
Wangechukua.
Unaona kuhusu unaona hiyo hayo.
Yes. Kuna ukweli. We can't be here to ignore kama tukose ku acknowledge kama there's no truth muhimu maneno. Because ukweli upo. Na especially mwa hizi familia zetu za Kiafrika kuna wazazi wengi sana wanaitwa wazazi, lakini responsibility nani biko when it comes kwa ile ma responsibility zao biko wanaziavoid, sasa biko wanazikimbia, na especially akikuwa na mtoto ama Yes, wazazi, parents, yeah, especially baba.
You said wazazi?
Na especially akishakuwa na mtoto mwana wawili wenye anaona kama biko capable wa kusaidia Kusaidia ba ndugu yake, Anachukua kama vile anajitoa mwile equation, anasema mie this is not for me anymore.
Kusaidia. Yeye anatena mkono nyuma.
Watasaidia wenzao. Tuko tunaviona, sio tu ya kuvicha viko, tuko tunaviona, tuko tunavisikia. Na ile point ulisema kama vijana wengi, kwa vijana wengine ambao walikuwa wanarudia nyuma kimaisha juu ya responsibility ya bandugu, yes, ni kweli. Tusikuwa tunapenda, unajua Huko maisha ni ile kwa watu wengine tunapenda hatupendi kusema juu tuonekana ni mtu mbaya, hapendi bandugu, familia.
Siku hizi wanazificha ficha.
No, that's not the case. Lakini ni kweli kuko ndugu kwenye familia wanakuwa wanafanya vitu wenye wewe tu ukikaa chini unasema why mtu alifikia mpaka kujitia mu situation ya hivi. Juu anajua kama
Tutamsaidia.
He's going to call you, atakupigia simu, "I need this, I need help," na wewe unakuwa pale always uko pale ku help, utamsaidia tu, utamsaidia tu. Uliongea point hapo ya badada, unaona ndio tujiingiza huko na ghorofa yake,
Anaingia mbagara wenyewe anajua kabisa wana future.
Ndio uliona garçon moja kwa ajabu, unakia jukuta wewe kama vile kaka, unaweza kumtake dada yako, unatake nani, Ndio niece, Niece na nephew, unamtake na bwana yake, wote wote wanakuwa mkichwa wako, jua nini.
Watoto wake. Niece na nephew.
So unajikuta yes, tusikuwa tunataka ku acknowledge, we're not saying kama situation maisha yanatokeaka, ulikuwa mule position kuko ingine situation unaonaka yes, kwa hii moya I need to step up. Kwa hii moya kabisa ni ndugu yangu, lazima nimsaidie, kabisa anahitaji msaada wangu.
Ni lazima ni
Lakini kwa zingine situation nasema hii moya hii, nah. Tutakuwa tunaongea kweli, tutakuwa tunaongea kweli.
Serge.
Yeah. Yeah, I mean, it's true. It's true. You know, there's always one of those luggage that you have to carry at some point, and there are those ones that you just say, yeah, this one is not worth my time, right? But the point I will try to add to what you just said, Neo. When it comes to parents, I feel like every person has their play in life, right? And let's say if well, ndo nasema kubarikiwa, kubahatisha to have my dad around at any age that I am in, Sikubahatika, but if I were to have that, I were to be in that position for him to tell me, "Hey, I want you to handle this that I was supposed to handle, but I can't."
Au kubahatika.
I will gladly and love, and I will do that with pride.
No, we're not saying
No, I'm just I'm just trying to
No.
I know, we just want to clarify.
go Clarify
We're not saying like they're asking you.
No.
It's like they're neglecting because they know you can do it.
They neglect. Exactly. That's what I'm trying to go. I'm giving that up, and then I will generalize.
Now, before you continue, now we're not saying kama kuko zile situation unaonaka mzee wangu kabisa anapiganisha lakini
Yeah, lakini
Not working.
Vitu havibani, so I need to step up, I need to help him out. Leo tunajua kama inakuwa hatusemi mwe context
So my tuko tunaongelea context ya those ones that they know the problem is there, but they choose not to acknowledge the problem and solve it.
Because they know as mtoto yuko pale.
They know that
Pale abalisoma.
Yeah, balisoma.
They can
Mbona ya Kiingereza mwe.
Yeah, I feel like ni kitu ambayo kama ile situation iko and you as a kid uko there, uko pale, unapaswa ku be able to speak up. You have to be able to ask questions. Why mpaka wanakuachia ma responsibilities zenye haziko zako?
And if they feel like they can give you an explanation you mean in way you know satisfy to step up in the role, then you should.
Unaweza watakwambia sasa wewe tulikusaidia, unaona hata usaidia wenzako.
True, they can tell you that, but also you have to understand, abakwambia vile in a bad way, ama abakwambia vile juu you cannot. Sometimes they might, maybe they tell you that because they feel like you can do it. They don't just Exactly.
Of course they know you can do it kwa sababu you show up.
So You show up and hiyo ayabafaa bo bako babaya au bako bazuri, which they should take responsibilities while they can for you as a young man.
Unajua, na hiyo nayo iko nachangia wadada wengi ambao wanaolewa nyumba kukufa na watoto wa kwanza, because Espoir, nakutumia kama mfano, anakuwa anasaidia dada yake, wadogo yake, kila kitu, nao ameoa, kuna familia na watoto, lakini bado they still expecting ile same level ya msaada. Ikatokea kutoa akutoa, nasikia ashamloga, alienda bibi mbaya.
Bibi mbaya.
Na utakuta maskini ya Mungu ni yeye ndo anasema no, income niko napata
No.
It's not sustainable.
ni sina, au muda sina, niko natumika masaa 12, weekend napasha nispend na nani? Na watoto na lakini fuyo inakuwa kwa nani? Kwa ule mtu wa mpya alikuya, anaanza sema, oh, sijui nini.
Njoo alikuya afanyake tena hivi, Auendake fasi.
Unaona? Unaweza kuinua fio wa watu amani mwenye alikuya. Unaona? Na ukiangalia first born ba mingi abaoi mapema.
Ni kweli.
That's one thing I realized. Unaona? Kwa sababu uko busy kutatua, unakuta wadogo wako wa nyuma wanachomoka tu, wanaenda olewa, wanaoa. Kwa sababu nini? Habana hii stress na responsibility. Yeah, wao wako naishi maisha for me, wako naishi for us.
True, very true, very true.
Unaona? So na hiyo nayo inachangia, njo cause na effect. Cause ni tuko tuna, yes, tunajitolea, tunasaidia. Effect ni ile kuna vitu wenye tuko tunashindwa kufanya for us.
You leave yourself
Yes, unaona, unapasha kuwaza, "Ah, sa wazee wako pale, ndugu wangu mmoja, afu kuko watu wenyewe wakubarikiwa wapeti huko mprizo, huyu ndo mimba alikimbia kwanza state, mtafute.
Mimba, alibebeshwa mimba, Beba kule fo njo wenjo kaka fo tafutane.
In that situation, yeah. Nafikiri they have kunapasha kuwa hiyo family foundation structure. Sio kama ndio semaje Mswahili.
Yeah. Yaani msingi.
Misingi ya
Ya kifamilia. You have to understand mko na familia ya watu wa mingi, right? You have to know this, ile familia kuwa ya mingi, that means there's a ladder that inaendelea hivi, si ndio? Kuko mkubwa mpaka mdogo. Na kila mmoja mwenye anatoka ndani ya familia, anatoka ndio anaenda kwenye ataenda. That means where you going, there's where your responsibilities are. Huko familia the structure still there, haitaharibika, haitavunjika. But ukishatoka ukishaenda kule, your responsibilities zako ziko kule. You can ask for help, which is not everybody does, right? Kila mtu anakuwa ana ask for help. Ukisha ask for help is not a problem. Man, unapaswa iwe ukishatoka, once you get married au umeoa, umeolewa, familia ingine inaanza huko, responsibility zako zinaanza huko, kila kitu kinaanza. Man, as the first part, as you say, as the first born, you might utaweza enda ukaoa ama ukaolewa, but you still have that behind you. Not like you say, you cause some problems because of that family foundation structure yenye haikukuwa set up properly, njia ya kuonyesha kama, yeah, mi naenda huku, so you guys have to step up. So like I said, is a ladder. Mi wa kwanza natoka, that means the second one has to step up, position is kukuwa ndani. That's the family structure, that's how it goes. Kama wa kwanza haiko, that means the second one has to deal with whatever it goes. Kama ule wa pili haiko, the third one has to go down. That's the family structure that I'm talking about.
Inaweza Kiafrika. Wa mwisho anaanza toka mapema.
Yeah, ule wa mwisho akitoka mapema, perfect. That's good. But you already know, ile isiharibike. Kama hiyo foundation haiharibike, you'll be fine. You'll be great.
Hii mada itaisha. Last word. Tuanze kwa Serge.
Why gotta be me? Unaanzia kwangu.
Sababu hauna first born.
I'm not firstborn. All right. All right, man. I was not blessed to be the firstborn, but I'm blessed to be part of the family that has the firstborn.
So the last word I would say, man, like we already said, you know, you got to be able to take care of yourself. You have to be ready for any situation that comes your way. You'll never know what will pop up. As a family, your family, take care of your family, either your firstborn, lastborn, just take care of it if you can, in any means, because you can't be self-sufficient in this life, especially when it comes to family. No matter where we go, at the end of the day, the place that we fall back to is home.
It's home.
So either you becoming a millionaire somewhere else without you knowing where your house is and where your home is, you are still homeless. So know where your home is and take care of who you can, when and while you can, and make sure when you fall back, know where to get back to, take care of yourself. This is AFROQAST. Let's search.
This one, wewe kama kaka mkubwa, na wewe patia last word, shauri, feelings, how we feel, you know, stuff like that, steps zenye vijana wanaweza wakatake ili ku make sure hata kama uko first life, first born, una keep living your life at the same time.
yeah, Mi ushauri naweza toa mwa hiyo context ama kutokana na hii situation ama na hii nani tuko tunaongelea. Ni kusema tu, you know, kusikue pressure mingi sana. Usijipatie pressure mingi sana. Juu at the end of the day, ukijipatia pressure mingi utajisahau. Utajisahau na utajikuta unakuwa mu situation yenye unashindwa hata ku take care of yourself, you know, protect yourself. Juu most of the time utakuwa, you know, utakuwa mu situation ya kuwaza wengine most of the, kila saa.
Unatia need ya wengine mbele yako.
Una prioritize need za wengine, you know, wewe unajisahau. Na at the end of the day, ile itakudrain, na somehow utakuja jikutana siku moja unakuwa kwa situation yenye ishakuwa too late kwa wewe kujipata na kudevelop as a person. So make sure usikubali kukamata majukumu yenye sio lazima wewe ufanye. I understand tuko as a family, you know, as a family member, you know, ama kama vile kijana ama mtu wa familia, kuko zile kama Kiswahili yasema, kuko more responsibilities zinakuyaka, hazikuchagula au kuzichagula hizo zenyewe, you know, uko forced, you know, you have to. Zile ni lazima, you know, tunajua, you know, familia somehow kuna zile sacrifices mtu anafanyaka juu ya family, juu ya ndugu yako, juu ya familia yako, you know. Kuko ile sacrifice mtu anafanyaka na ile iko mandatory, you have to be there. Lakini kuko zile zingine zenye unajua kama hii moya hii na this is not, yeah.
Don't have to be. Yes, that doesn't have to be me.
It doesn't have to be me, you know. Kuko mtu mwenye iko responsible ya ifo a step up na kamate hii nani, hii majukumu yake. You know, usijitie mwile mazingira. So I think you have to balance na most importantly, do not, protect yourself, you know, take care of yourself, na ujue kama at the end of the day, siku vitu itaenda kuharibikia kule mbele.
Ni wewe tu.
Wewe ndio watakuuliza. Hawatauliza sema, hawatajua sema the entire time ulikuwa na protect ama ulikuwa unasaidia wengine. But watakublame wewe na utaonekana kama hufai. So you have to be very cautious na kuwa makini na hivyo vitu. That's all I can say.
Alright guys, umesikia katika vichwa viwili vyenye tuko navyo ya AFROQAST hapa, how to take care of yourself. Mimi ndasema tu, na muda umeenda, always take care of yourself, but also it's a privilege to be able to take care of your family if you can.
Yeah. Definitely, definitely.
Kama Mungu amekubariki kipaji na uwezo wa ku take care of your family, please do. But also usijue, you know, at the end of the day, those people, somebody told me, all these people you're helping, one day they will not remember the way. Utakumbuka mazuri uwafanyie, lakini they will not remember.
Yeah.
So also make sure you take care of yourself. Make sure una invest for yourself. Sababu ukizeeka, usiseme, usifikiri kwamba sasa wadogo zangu watanilea. You know, usije kulaumu watu. Why are you helping them? You know, kama utakuwa unapatia 15% of your whatever in life, make sure una keep 85% for you. Kwa sababu utazeeka one day na they might not be there for you the way uko there for them. This is AFROQAST, guys. Kama kuna kitu tulisahau, make sure una share, una comment hapo. Make sure una watch Mula Show.
Mula Show.
Iko on TikTok.
TikTok.
Utakuwa live today?
Yes, yes.
Yeah.
Yes.
So I think it's a Saturday, Sunday?
Saturday and Sundays, Wednesday, Saturday and Sundays.
Yeah,
kuanzia mida ya, you know, 8:30 mpaka sometimes nakuwa chelewa, lakini
yeah, so make sure una catch up kule.
Kama ukimmiss kwa AFROQAST kule. If you have any question, any comment, make sure also unamfuata kule.
Right.
Whatever it is, it's AFROQAST.
This is AFROQAST,
I mean, I heard you guys talking about my voice being some sort of somebody sent me a comment saying that why am I talking like I'm on a radio station?
Oh, ya rizika unakosa PJ na Omi, unapenda muendelee.
Shout out to my baby.
Shout out to my baby.
Shout out to my wife.
Shout out to my to be wife.
All right, guys.
Yeah.